Football Foundation inazungumza misingi ya mpira. Misingi ya mpira, kama umebarikiwa kuwa na kipaji, I don't think that kwamba huwezi ukacheza mpira kwa sababu ya muunganiko. Ninachozungumza ni kipi? Tuchukue riski ya kukaa na kina Charles M'Mombwa. Ligi ya Australia si ligi ndogo, ni ligi ambayo imeendelea kwa ukubwa zaidi, lakini anavyokuja it's better tukampiga kitanzi aendelee kukaa ndani ya uzi wa Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, ili mwisho wa siku taifa linakokuelekea siku za usoni ni siku ambayo yeye atakuwa kama kioo kwa jamii, kwa sababu yeye ameona Samatta akifanya nini, Msuva akifanya nini.
Okay.
Kwa hiyo yeye anapokuwepo hapa it means anaenda kusoma, anaenda kujifunza kwa ukubwa zaidi, even though atakuwa anatokea benchi, kwa hiyo anajua kabisa hapa nifanye nini, hapa nifanye nini, ili mwisho wa siku kwenye timu ya taifa niendelee kudominate au kujicement kwenye nafasi ile ambayo natakiwa nikacheze moja kwa moja.
Katikati ya uwanja kuna Himid Mao ambaye amekuwa hapi nafasi kubwa. Kwangu mimi kwenye wachezaji wa Kitanzania wanaocheza, I mean, yes, wachezaji wa Kitanzania iwe ni ndani wanaocheza kwa maana ligi ya ndani au wanaocheza nje ya Tanzania.
Sawa.
Kwangu mimi Himid Mao ni mchezaji ambaye sijui nitumie neno gani, lakini mchezaji bora sana hasa kwenye eneo la ukabaji. Lile jina alilopewa Mzamiru Yassin la kiungo punda kwenye timu ya taifa, kwangu mimi nampa Himid Mao, lakini amekuwa hapati nafasi ya kucheza. Wewe unadhani shida iko wapi?
Lazima tujue kwamba Himid Mao ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana, lakini lazima ujue kwamba ni mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye amedominate ligi ya Egypt mwaka anaenda mwaka wa 7. Lazima uwe na cha kujifunza, kwa sababu wengine wanatoka wanaenda this time around. Kuna wachezaji kadhaa tumeona wanaenda wanarudi hata miaka miwili haiishi. Kwa nini amebaki pale? It means bado anaendelea kuwa offer kile watu ambacho wanakihitaji kule Egypt, lakini pia ana prove wrong kwenye uwanja wa mazoezi kwa mwalimu. Mechi ambayo imepita of course alikuwa ametoka kwenye majeruhi, hiyo tusizungumzie sana, lakini tuizungumzie haswa hii ya kesho. Kesho anaenda kufanya nini? Kesho Himid Mao 100% kwangu mimi ningekuwa nafanya selection ya kikosi angeenda kuanza. Kwa nini angeenda kuanza? Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya majukumu matatu ndani ya uwanja. Moja, anaenda kufanya marking, clear marking, lakini kitu cha pili anaenda kufanya anticipation. Anaweza kajaribu nje ya katikati na anaweza kasogea na kupiga penetration. Lakini kitu cha mwisho na cha tatu anaweza kafanya muunganiko wa timu yote overall ichezaje, kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho sehemu ile pale ya midfield. Na kumbuka yeye anacheza back four. Back four anapokuwepo hapa yeye ndio anaenda kufunga mlango wa kwenye sehemu ya kumark na tuende tukashambulia moja kwa moja.
Kwenye eneo la kati, kwa maana eneo la kati la ulinzi, kuna Abdi Banda, kuna Ibrahim Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Job.
Sawa.
Tunaenda vipi? Tunaenda na wawili, tunaenda na watatu?
To me tunaenda katikati, tunaenda na wawili, pembeni tunaenda na wawili.
Kwa maana haya, tuchukulie tunaenda na wawili katikati.
Mirosh pembeni. Sawa.
Kuna Baka, sawa?
Sawa.
Kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto,
Sawa. Sawa.
kuna Banda. Hao wawili kati yao wanne, wewe unachukua nani na nani?
To me combination ina work. Muunganiko unafanya kazi. Pembeni Dickson Job, pembeni yake Ibrahim Bacca.
Mudi, hebu tusaidie hawa wanne.
Na kwa maana kwamba
Banda, Mwamnyeto, Jobu na Baka.
na
Tunaenda na wawili, tunaenda na watatu upande wako wewe.
kwa approach ya Adel Amrouche siku zote anatumia mfumo wa 4-3-3, kumaanisha kwamba pale kwa mimi, for my side, ningeenda na Dickson Job, Mwamnyeto, Amrouche pembeni, yani kulia nikimaanisha Mirosh, ya Mirosh kulia, alafu kushoto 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 Mirosh.
Miroshi. Yeah. Kushoto kulia. Ukipeleka kulia unaenda kutuua mzee.
No, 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 ngoja nirudi nyuma, samahani.
Ruksa, wewe endelea, endelea.
Kuna kitu kimoja ni ambacho nilikuwa nimechanganya kidogo kwamba hapa kati kiuhalisia nitamweka Baka na Mwamnyeto, sawa, hawa tu pacha, alafu kulia atasimama Dickson Job, kushoto atacheza Mirosh.
Kushoto atacheza Miroshi.
Kwa approach ya kwamba 4-3-3, yeah.
Aya. Yusufu, wewe unaendaje hapo katikati hapo?
Katikati mi naamini kwenye uwezo wa Baka na Job.
Baka na Jobu.
Yeah, na Job.
Yaani aende Baka na Jobu.
Kwanza siku zote kocha wa Taifa Stars amekuja na kitu kipya.
Wakati wa kushambulia huwa anakuwa na mabeki watatu, viungo watano na mastrika wawili. Sasa pale kwenye backline lazima atakuja na mabeki watatu. Na siku zote amekuwa akiamini kwenye uwezo wa mabeki wa Yanga kutokana na timu wametoka timu moja, wamezoeana combination. Mimi naamini kesho wataenda kuanza wote mabeki watatu.
Edo, kesho tunaenda kushambulia, tunaenda kuzuia. Kulingana na kaliba ya timu ya taifa ya Niger. Tunaenda kushambulia, tunaenda kuzuia.
Mechi ya kesho kwanza inafanyika Morocco na ni wenyeji ni Niger.
Yes, inafanyikia Morocco. Yeah.
Kwa mimi ninavyoona tunaenda kushambulia, maana Niger ni underdog kwetu, kiuhalisia ni underdog.
Yaani hilo jambo tusiende nalo uwanjani.
Hiyo tusiende nao uwanjani, hiyo makaratasi.
Hiyo kwenye makaratasi. Tukienda nalo tutakutana na kitu ambacho hakiridhishi.
Cause mimi naona tunaenda kushambulia, kwa hatuendi kuzuia. Na Niger nao watakuja kwa kujihami, cause mechi ya mwisho walivyokuja kucheza Tanzania waliona uwezo na umoto wa Tanzania ulivyo kwa kila pande za wachezaji. Kwa sasa sana Niger watakuja kwa technique ya kuzuia pale kati. Cause Tanzania sana mpira mwingi, hasa mechi ya mwisho walikutana nacho, mpira mwingi ulichezwa pale kati kuliko maeneo yote ile. Na watu wa katikati ndio walipofanya kazi. Cause Niger watakuja kwa kuzuia, ila Tanzania watakuja kwa kushambulia.
Naomba kila mmoja atazungumza kwa swali ni moja, lakini wote tutazungumza.
Yeah.
Mirosh kwa maana Novatus Dismas ni bora akitokea kushoto katikati mwa uwanja kwako wewe?
Miroshi kwangu mimi akitokea pembeni ndo mzuri sana.
Akitokea kushoto mwa uwanja kama beki ndio anakuwa mzuri kuliko akitokea katikati mwa uwanja.
Yeah. Kabisa.
Edo,
Mimi siko mbali na huyu, ila mimi naona ni mzuri sana akitokea akiwa pembeni kuliko katikati.
Yusufu,
Mimi namsupport kocha, maana kocha anapenda kumchezesha kama beki kivuli, yaani mabeki watatu wanazuia, yeye anakuwa kama vile beki na anakuwa free role kwenye kupandisha timu na free role apande na kushuka.
yani kwenye eneo la nyuma anakuwa na ile free roll.
Mabeki watatu wanabaki nyuma kwenye kuzuia mpira, yeye anakuwa free role kwenye kupandisha timu na kwenye kuzuia wakati wa mashambulizi.
Akiwa upande gani?
Nitarudi kwako.
Akiwa kwenye upande wa kushoto.
Fadhili,
Of course ni mchezaji ambaye hatofautiani sana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, lakini pia hatofautiani sana na Yao Yao Tula Kwas, hatofautiani sana na Lomalisa Joyce Mutambala.
sogelea microphone.
Ni wachezaji fulani hivi ambao inapotokea jukumu la kwenda kukaba
Unaposema tofautiane kwa maana anafanana nao au wenyewe ndio anafanana naye?
wanafanana naye kwa sababu yashakuwa na exposure ya kiwango cha juu.
Tuendelee. Tuliweke vizuri hilo jambo, maana ukisema anafanana naye na maana wakaribia, mimi nadhani wao ndio wanafanana naye.
Okay, sawa sawa.
Tuendelee.
Okay, sawa. Ni mchezaji ambaye kwenye jukumu la kukaba anawajibika kikamilifu. Kwenye jukumu ambaye anatakiwa acheze kama typical winger left, anaenda kucheza kwenye majukumu hayo. Kumbuka goli ambalo Taifa Stars tulikuwa tunacheza game, yeye anaenda kupiga cross, mwisho wa siku tunazalisha goli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao of course, yani kwenye jukumu la kukaba ana maki kweli kweli. Kwenye jukumu la kufanya overlapping anafanya overlapping. Kwenye sehemu ya kutengeneza flanks anatengeneza flanks, na mwisho wa siku anaenda kuofa kumwaga maji, mwisho wa siku muhangaike tu wenyewe katikati, mshindwe kufunga moja kwa moja.
Well, tumedadafua vya kutosha kuhusiana na jambo hilo. Sasa tunaenda kufanya prediction ya kikosi. Tunaanza na Yusufu. Wengine kila mtu afikirie kikosi chake. I mean, tunaanza na Fadhili. Wewe unatamani Adel Amrouche aanze na timu gani hapo kesho dhidi ya Niger?
Kikosi cha kesho ningelikuwa ni mimi naandaa Beno Kakolanya, nambari 2 angecheza Dickson Job, nambari 3 angecheza Miroshi, nambari 4 angecheza Ibra Baka, nambari 5 angefunga Eli Kapiton Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 Himid Mao Mkami, nambari 7 Simon Happy God Msuva, nambari 8
Hivi Msuva hajafikia hatua ya kustaafu eh?
bado sana, bado sana.
Tuendelee.
Nambari 8 ningemweka Mudathir Yahya Bas. Nambari 9 Mbwana Ali Samatta, nambari 10 Faisal Abdallah Feitoto, 11 Suleiman Abdallah Sop.
Haya. Mudi, nijalie kikosi chako ndugu yangu.
Na mi kama kawaida pale milango mitatu ningemwanzisha Abubakar Misheri wa Yanga ndo namba 1 ningemweka.
Mudi, hivi si unajua kama timu ya taifa?
Ningemweka Msheri.
Si unajua timu ya taifa?
Niambie kwa nini?
Mchezaji hana match fitness, Yanga kule hata namba 2 hayupo. Namba 2 atachamnata ujue.
Unajua ana clean sheet yule dogo.
Mara ya mwisho kumuona goli ilikuwa mchezo gani?
Mechi ya Coastal Union na Yanga.
Kwa hiyo hicho ndio kigezo ambacho wewe unaenda nacho, ape nafasi timu ya taifa.
Na
Na kukumbusha tena hii timu ya taifa. Tuendelee.
kwa sababu hata huyu anayepewa nafasi mnamtaja Ben Kokolanya ameconcede magoli mengi sana.
Tuendelee tu.
Haya, atakuja pale namba 4 atasimama Baka. Namba 5 atamaliza mwenyewe Alkapteno kama alivyomsema Fadhili hapo, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kapitano.
Namba 2 Dickson Kazi au Dickson Job. Afu namba 3 beki ya mpira hii kutoka Shakhtar Donetsk, so mwingine Miroshi atatembea pale. Kwenye kiungo, viungo wangu mimi watakuwa watatu. Nitamwanza na Himid Mao Mkami kama mi holding hapa. Hapo.
Holding mkabaji.
Yaani ndio tunaita hii holding midfield.
Kuna ni role mbili tofauti. Holding na ukabaji ni vitu viwili tofauti. Holding yeye kazi yake ni kuchukua mpira anatembea nao anatafuta nani ampe. Mkabaji anaufuata mpira na kuenda yeye awanyang'anya arudishie timu yake.
Tunapozungumzia holding midfield ni midfield ambaye ni kama vile umeweka mafuta na maji. Sometimes mafuta hayawezi kucheza cheza, yanakaa vile kama yametulia. Ndio tunaita.